Taasisi ya utafiti wa mifugo nchini imesema zinazoendelea nchini ikiwemo ufugaji na unenepeshaji wa mifugo. Tupate taarifa zaidi na Reginald Desika.
Vijana kutoka sehemu mbalimbali nchini wako hapa katika kituo cha utafiti wa mifugo Mabuki mkoani Mwanza chini ya mradi atamizi wa programu ya kuwajengea uwezo wa ufugaji na unenepeshaji wa mifugo.
Hapa tulipokuja tumepewa hela tukatengeneza haya mabanda unayoyaona, tukapewa hela tukanunua ng'ombe. Malengo yetu hapa ni kwamba siku moja na sisi tuweze kuwa wajasiriamali, wafanyabiashara wakubwa wakubwa.
Napenda nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, kwa kutuona vijana tunamaliza vyuo tuko mtaani hatuna ajira, akaona sio vyema vijana tunatumia pesa nyingi kusoma, tuko tu mtaani na hatuna ajira, akatuanzishia mradi huu wa BBT.
Ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza fursa kwa vijana na kujiajiri mimi mwenyewe kupitia faida ya mradi huu niliopata katika kituo cha BBT Life.
Taasisi ya utafiti wa mifugo nchini TALIRI makao makuu imetembelea kituo cha utafiti wa mifugo Mabuki kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa.
Core activities za taasisi ya TALIRI ni pamoja na uboreshaji wa mbari au breed za mifugo, lakini ustawishaji wa mifugo malisho.
Sasa hivi tunautekeleza mradi mkubwa sana wa serikali kwa maana ya kwamba kuwezesha vijana kujikwamua kiajira, lakini pia kupata malighafi za kutosha katika viwanda vyetu, ambapo kuna project moja inaitwa BBT Life. Mpaka hivi tunavyoongea ng'ombe wako site na tumeanza pia zoezi la uuzaji.
Kwa kutambua fursa pana ya ajira katika kilimo, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imeongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021-2022 hadi shilingi bilioni 954 mwaka 2023-2024, ikionyesha dhamira ya dhati ya kuleta mapinduzi ya kilimo nchini.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imetoa kiasi kikubwa cha fedha kuwahi kutokea katika taasisi hii. Kwa muda wa zaidi ya miaka 6, taasisi ilikuwa haijawahi kupokea fedha kwa ajili ya maendeleo, yani development fund. Tumepokea zaidi ya milioni 818 ambazo fedha hizi zimetumika kwa ajili ya miradi mbalimbali.
Programu ya kuwajengea vijana kesho iliyo bora BBT inalenga kuzalisha ajira rasmi milioni 3 ifikapo mwaka 2030 kupitia vijana 12,000. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.